Habari yako?
Safi.
Hongera sana, nimependa kazi yako. Lakini pia umefanya kwa wakati, hongera kwa hilo. Kuna oda nataka nikupatie. Kuna mtu unatakiwa kwenda kummaliza. Huyu ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Ana kundi kubwa, unatakiwa kwenda kuhakikisha anakufa pasipo mtu yote kukuona.
Sasa bosi, umesema yupo katika kundi la watu. Na unajua mimi niko peke yangu.
Tunaelewa uwezo wako, ndio maana tumekupatia kazi hii wewe. Lakini pia kama unavyojua utaratibu ni ule ule. Ukishindwa kufanikisha hilo, sisi tunajua tunafanikisha nini. Hakikisha siku ya leo haiishi, na kutakia kazi njema na siku njema. Tik tok.
Dunia haina siri, najua siku moja Mungu atawaumbua. Nitakuwa huru, najua kabisa mishe zangu na mimi zingine zitaendelea. Yeah. Umemchukua yule ambaye wanajua akimchukua kazi zao siwezi kuwakatalia. Dada yangu pekee nilioachiwa mimi pekee ndo nimlee. Sio mimi, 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 sio mimi.
Nikupe gazeti usome?
Gazeti gani bwana hapo na gazeti lolote?
Sasa unanichelewesha kijana.
Tulia.
Au unaogopa kuchukua hela?
Mimi kati yangu ni hii ya kucheza. Sasa mimi nita kitu gani nyingine zaidi ya hiyo? Unajisikiaje hapo?
Kimbilia polisi kijana.
Ah, sasa polisi, si ndio mchezo yenyewe ilivyo. Nasemaje?
Eti usome unaingia kingi.
Kula. Tunakula hapo kete mbili au?
Ah, nakula kijana.
Au
Ah, kuna tatizo. Kwa lazima. Ishaisha.
Ah, mimi naomba hiyo. Hujaivaisha kini bingwa.
Sasa unaomba kwa nyuma?
Eh, sasa na kwa mbele au? Jaketa kula haina baba hiyo. Ampe crown na hiyo.
Unakimbilia msukari wakati usio.
Sasa ndio kila kitu hapo. Unasemaje?
Ah, dakika moja, dakika moja.
Nenda hizo sasa. Ushaandaa.
Moja, tulia. Simu za hela hizi.
Sisi tunaendelea.
Eh, nakuja.
Samahani, naitwa Jora, nimeshuka kutoka Italy jana. Bila shaka naongea na Mwarabu wa Dubai.
Ya, hujakosea.
Sawa, sasa nimeshuka na mzigo wa kutosha. Kuna tajiri yangu ameniambia huwa unanunua kwa bei nzuri.
Yeah, of course. Yaani nanunua kwa bei yoyote. Wala usijali.
Sawa, naomba location.
Wewe uko sehemu gani?
Ah, mimi nipo mitaa ya airport.
Ah, mitaa ya airport. Okay, basi kama uta request hapo, au unaweza ukachukua bodaboda utakuja mpaka mtaa wa Dume.
Huo mtaa wa Dume ni wapi?
Bodaboda tu ukimuuliza basi atakwambia.
Haya, sawa, hamna shida.
Ah, basi nakusubiri. Sikia simu za hela hizi. Nalipa kwa hela hapo. Sawa.
Naam kiongozi. Naona ufiki na muda unazidi kwenda.
Sio hivyo. Mimi nachojua hakuna biashara inafanywa na makundi ya watu kama wauni. Biashara ni mimi na wewe. Sasa inakuwaje unakuja na watu wengi? Ina maana nia yako unataka kunikaba au kunipora mzigo?
Unaonekana kama umeshaniona hivi.
Unapofanya biashara kama hizi lazima uwe makini, pia uwe mjanja.
Unaonekana una akili sana. Okay, na tusipoteze muda. Kwa unataka tukutane wapi?
Kumbuka huku ni kwako, wewe ndo unipe location. Nataka nifanye biashara mimi na wewe, unipe pesa nikupe mzigo, niondoke uondoke. Sawa?
Kutoka mtaa Dume, mtaa wa pili yake unaofuata. Hapa tuonane hapo.
Sawa, dakika 2.
Sasa naomba mnisubiri hapa. Sawa.
Ni wewe tena au sio? Unanifatafata? Unatumwa eh?
Sio mimi, sio mimi,